Kama ilivyo kawaida ya Jamii na Maendeleo, kazi yetu ni kuhakikisha kila stori zote ambazo zina make headlines kutokea pande zote nne za dunia za kufikia hapo lipo, na sisi ndo maripota wako. Leo nimefunga safari kutokea Mwanza mjini kati hadi sehemu ambapo panaitwa Iseni. Ni kilomita nyingi sana kutokea Mwanza. Hii ni sehemu ambapo nimepita, hakuna usafiri wa gari, bali ni usafiri wa pikipiki pamoja na kupanda mtumbwi majini. Nimepanda pikipiki na baadaye nilipofika sehemu ya kuvuka basi nikapanda mtumbwi kama vile ambavyo unaniona. Lengo langu ni kufika kwa mshikaji anaitwa King Senti. King Senti ana simulizi yake ambayo inasikitisha. Ameniambia alioa mwanamke, baadaye mwanamke alifariki wakati akiwa hospitalini anajifungua. Chanzo ameniambia ilikuwa ni kifafa cha mimba. Lakini pia King Senti ameniambia wakati ana miaka 3 yeye alianza kuwa mganga wa kienyeji, kitu ambacho kilinishangaza. Nikafikiria dawa alikuwa anatoa wapi? Na hayo ndo maswali ambayo mimi najiuliza, lakini King Senti ameyajibu. Ni kwenye exclusive na Jamii na Maendeleo. Mimi ni Erasto Mashauri na hii ni Jamii na Maendeleo.
Hiyo kazi nilianza nikiwa darasa la kwanza, nikawa naendelea nayo hivyo taratibu, watu wanakuja, naifanya hiyo kazi, tunasaidizana katika matatizo ya shida kama wagonjwa vile. Basi nilipofikisha miaka 18 ndo nikaamua kupata mke kulingana na kazi yangu jinsi nilivyokuwa naifanya. Basi ikanilazimisha nipate mwanamke ili anisaidie katika kazi za kupika hapo nyumbani.
Wakati unafanya hiyo kazi ya uganga, dawa ulikuwa unatoa wapi?
Dawa nilikuwa naota, na nyingine nilizipata kupitia mababu, wananielekeza fanya hivi na hivi, akija mgonjwa kama hali ikiwa ngumu sana wananielekeza, lakini nyingi nilikuwa napata kama nilikuwa naota zinakuja ndotoni na nikifanya kweli nafanikiwa.
Okay, baada ya kufikia hatua ya kuoa sasa ukapata mke.
Nikapata mke, nilivyopata mke kanizalia mtoto wa kwanza, wa pili kanizalia. Basi tukaishi. Ilipofika mwaka jana, ilikuwa mwaka 2019, mke wangu kapata ujauzito. Basi ila najifungua, kapandwa na kifafa cha mimba, kapoteza maisha. Ndo akaniachia watoto wawili hao. Basi nikaingiwa na mawazo sana, ikanibidi niwe mtu wa kuimbaimba tu, yani nikawa mtu wa kuimbaimba, naimba nyimbo za asili vile, lakini sikupendea sana kuimba asili, nikawa naimba bongo flava. Nikajiuliza kwamba kwa nini sende nikarekodi nyimbo. Alipomaliza wiki moja nimemzika, ndo nikaamua nikarekodi nyimbo ambayo ilikuwa ya majonzi kidogo.
Lakini turudi nyuma kidogo, baada ya mke wako kufariki kutokana na kifafa cha mimba, na unasema alikuwa ameenda kujifungua siku hiyo. Haya sasa, wakati anafariki hakukuwa na mazingira, labda kwa sababu wewe ni mganga, kukuwa na mazingira ya ushirikina shirikina hivi hayakuwepo?
Mazingira hayakuwepo. Naona tu ile hali ilijitokeza kulingana na upepo kadri dunia inavyokwenda. Hakuna tatizo ambalo ninaweza nikasema kwamba labda kuna mkono wa mtu umepita, basi tu ni ya Mungu.
Okay. Kwa hiyo baada ya hapo ukaamua kuoa mke wa pili?
Bado sijaoa.
Bado hujaoa?
Sijaoa kabisa.
Kwa nini?
Majukumu bado, hata ile hali bado haijanitoka akilini.
Bana, kuna stori nyingi zaidi zinafuata hapa hapa kwenye Jamii na Maendeleo. Mimi ni Erasto Mashauri kutokea pande za Mwanza, Tanzania, na hii hapa ni Jamii na Maendeleo.